Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil Malikul Quddus Salam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu subhanahu wa ta'ala min adh-dhunubi wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul hannanul mannan. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للآنام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwingi wa maghfira. Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake na baraka zake, nguvu zake na matakwa yake ametuwezesha kuudiriki huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa baraka, mwezi wa neema. Na sasa tumelimaliza kumi la rahma, tuko kwenye kumi la maghfira. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atupe rehma zote na atupe maghfira kutokana na madhambi yetu. Lakini kubwa zaidi tuelewe kwamba tupo katika mwezi wa neema. Tunapaswa kujizuia nafsi zetu kwa mambo mengi. Mwezi wa Ramadhani ni ayaman maaduda, ayaman maadudat, ni siku zenye kuhesabika chache sana. Ukimalizika mwezi huu, basi tujue kwamba neema imeondoka. Imethibiti masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisikitika mwezi wa Ramadhani ukimalizika. Kwa hivyo tuutumie vizuri mwezi huu, tufanye maamali njema na tujikataze nafsi zetu na maasi. Na miongoni mwa yaliyohimizwa katika mwezi huu wa Ramadhani ni kusoma sana Qurani. Lakini na hili tunalifanya la kuhudhuria darasa ni katika mambo muhimu ambayo yanafaa kuendelezwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tumtakie rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na matabiina na matabi'i tabi'in na wote watu wema waliotangulia mbele haki inshallah. Tusisahau kuwaombea ndugu zetu, wazee wetu, mashekhe wetu waliotangulia mbele haki. Mwenyezi Mungu inshallah wasamehe madhambi yao, awaondoshie adhabu ya kaburini na wajalie wawe waja wema peponi. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atukutanishe nao yaum alqiyama, wa innahu samiu dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza murajaa kwenye aya idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun gharra haulai dinuhum. Kwa kupita haraka haraka ili tuende kwenye somo la leo, tumeweza kujenga tabia ya kwanza ya kufanya murajaa, kwa sababu aya nyingi tulizosoma jana hizo ukizifahamu vizuri ndio unaweza kwenda kuunganisha na darasa ya leo. Kwa hivyo idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradhun gharra haulai dinuhum. Kumbuka wale wanafiki, idh yaqulu almunafiquna, lakini si peke yao, walladhina kafaru, na wale waliokufuru, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao wana maradhi katika nyoyo zao. Hayo ni makundi mawili tofauti.
Idh yaqulu almunafiquna, na tumesema mara nyingi tunadhania kwamba wanafiki ni kundi ambalo la kipekee, lakini wanafiki ni miongoni mwetu sisi Waislamu, na mara nyingi tumeeleza jinsi ambavyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo wanafiki, na baadhi ya masahaba walikuwa na hofu kubwa sana. Je, hawamo katika wale ambao Mtume anawajua kisirisiri kwamba hawa ni wanafiki? Kwa sababu Mtume alikuwa anaijua orodha ya wanafiki, wengine alikuwa anafanya muamala nao, lakini huku anawajua. Waqad thabata anna raisa almunafiqina kana Abdullah ibn Ubay bin Salul. Imethibiti kwamba Abdullah ibn Ubay bin Salul huyo ndio alikuwa kiongozi, rais wa wanafiki wote. Kwa hivyo, idh yaqulu almunafiquna, kumbuka pale walipokuwa wanasema wale wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao kwenye nyoyo zao kuna maradhi. Hawa walikuwa na nia ya kuwarudisha nyuma Waislamu, kuwavunja moyo. Kwa hivyo walikuwa wanasemaje? Gharra haulai dinuhum, imewambia uongo dini yao hawa Waislamu. Gharra haulai dinuhum, imewapotosha wale Waislamu dini yao. Lakini hawa Waislamu ambao leo wanasemwa kwamba wamepotosha dini yao, imewapotosha, walikuwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim. Waman yatawakkal ala Allahi, yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukasema hasbi Allah, ananitosha Mwenyezi Mungu, namtegemea Mwenyezi Mungu, wa ni'mal wakil, naye ni mtegemewaji bora, naye ni mlinzi bora. Basi waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, yani fahuwa kafahu, Mwenyezi Mungu anamtosha kabisa, hahitaji mwingine. Na wafasir katika kutia sherhe kwa mifano ili ijulikane kwamba ukimtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, basi Mwenyezi Mungu kikweli kweli anakutosha. Wametaja visa ambavyo vimewahi kutokea. Kisa cha haraka haraka ambacho ni chepesi, si kirefu sana, ni kile kisa cha musafir alladhi kana yusafiru fi sahara, alikuwa anasafiri majangwani. Basi falamma fi makani kadha wa kadha, alipokuwa pahali kadha kule jangwani, pahali fulani, basi fawajada rajulan, akakutana na kijana mmoja hamjui, lakini yule jamaa anambadilisha njia sasa, anamwambia usichukue njia hii, hii njia siku hizi haipitwi tena, bali pita njia hii. Basi yule bwana akamfuata, akawa anamsindikiza, wakafika pahala ambapo pananuka uvundo, maiti zimejaa pale. Huyu msafiri wetu anamwambia, mbona umenipitisha hapa? Anaambia, naam, nimekupitisha hapo mpaka hivi sasa wewe uko mikononi mwangu na nafsi yako ni halali yangu. Hawa nimewaua mimi, faqad qataltuhum ba'dhum al-yawm wa ba'dhum ams wa ba'dhum qabla al-ams, hawa nimewaua mimi, wengine leo, wengine jana, wengine kabla ya jana, yani juzi, na kuua na wewe, na baadaye mimi nachukua hivyo ulivyo navyo. Yule bwana kapatwa na mtihani mkubwa, afanye nini? Lakini akakumbuka hii kwamba waman yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Lakini akakumbuka kwamba fa idha qara'ta alqur'ana Ja'alna bainaka wa baina alladhina kafaru hijaban mastura, kwamba mwenye kuisoma Qur'ani kidhati kabisa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi sisi, yani yeye Mwenyezi Mungu hujalia baina yake na waliokuwa makafiri pamoja na maadui, tunajalia kinga kubwa sana. Lakini akakumbuka aya kwamba amman yujibu almustarra idha da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Aya hii ni miongoni mwa aya zilizopo pale mwanzoni mwa juzuu ya 20. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas samai maa faambatna bihi hadaiqa dhata bahjatin ma kana lakum an tumbitu shajaraha a ilahum ma'a Allah bal hum qaumun ya'dilun. Hiyo ya kwanza. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasi wa ja'ala bayna al-bahrayni hajiza a ilahum ma'a Allah bal aktharuhum la ya'lamun. Aya yetu sisi ni hii hapa. Amman yujibu al-mustarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Waislam, hizi aya tangu zile za mwanzo na hizi zote ni aya ambazo ukikaa nyumbani huji darasani huwezi kuzipata. Aya za kinga ambazo amezitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamezitumia baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamezitumia baadhi ya watu wema kama huyu. Kwa hivyo huyu bwana akamuomba yule adui yake, basi faadhin li usalli rak'atayn, naomba uniidhinishe, unipe idhini kabla ya kuniua ni swali rakaa mbili. Yule bwana hana wasiwasi adui, akaambia wama rak'atayn salli miatain, acha rakaa mbili, we swali hata rakaa 200. Tunaelewana Waislamu? We swali 200, lakini leo fa innaka mayitun, wewe hapa leo ni maiti. Basi yule bwana akaswali rakaa mbili za utulivu kabisa. Allahu a'lam. Inasemekana katika rakaa zake zote mbili amesoma hii aya, amman yujibu almustarra idha da'ahu, juzuu ya 20 chini pale kama aya ya 3 hivi. Mwenyezi Mungu ana challenge, amman yujibu almustarra idha da'ahu, nani yule ambaye anamuitikia yule mtu aliyetingwa, almustarri, aliyekuwa kazongwa, mwenye shida. Nani mwenye kuitikia yule mtu anayeomba akiwa kazidiwa, katingwa, ana matatizo, idha daahu, pale anapomuomba Mwenyezi Mungu. Yule bwana nasikia inavyosemekana alikuwa anasoma aya rakaa zake zote mbili, Allahu aalam. Kwa hivyo amman yujibu almustarra idha daahu wa yakshifu sua, nani anayemwitikia aliyezongwa, aliyetingwa, mwenye shida, idha daahu, pale anapomuomba, muitikiaji ni nani? Tena huyo anayeombwa, wayakshifu sua, na anaondosha tatizo, anaondosha mitihani ya huyo anayeomba. Mungu anasema, je, ailahum maa Allah, kuna mola mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Kibwagizo, qalilan ma tadhakkarun, bali ni machache mnayokumbuka. Basi yule bwana akamaliza swala rakaa zake zile, anabaya bwana, mimi nimemaliza. Basi yule adui, falamma rafaa yadahu liyaktulahu, aliponyanyua mkono wake ili amuue yule bwana, fatalaa rajulun min nahiyati sahara, Akatokezea mtu asiyejulikana upande mwingine wa lile jangwa, fadharabahu bisayf, akampiga yule bwana kwa upanga akamuua. Alipomaliza kazi yake yule bwana akawa anaondoka. Huyu msafiri wetu fabadaa yunadihi, akaanza kumwita, ya anta, ya anta taal, ewe fulani, ewe fulani, njoo. Man anta, wewe nani? Yule akamjibu akamwambia, ana, mimi, faqad arsalani, amenituma kuja kwako, alladhi yujibu almustarra idha daahu wa yakshifu su. Tumeelewana jamani? Mimi ni yule ambaye nimetumwa na yule ambaye husikia kilio cha mtu aliyetingwa, husikia kilio cha mtu mwenye matatizo, akamjibu na akamwondosha matatizo yake. Basi mimi amenituma huyo nije. Yule bwana fahamidallah subhanahu wa ta'ala, akamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na akaendelea safari yake. Ushahidi wetu nini? Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anamtosha kabisa. Kwa hivyo sisi waumini tunapata mitihani, maradhi, pengine tunapata misukosuko katika mambo mbalimbali, basi tumweke Mwenyezi Mungu subhanahu mbele yetu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, fa inna Allaha azizun hakim. Waman yatawakkal ala Allahi, yoyote, zipo aya waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, lakini aya yetu hapa waman yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakimun. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, na tumeona nguvu zake Mwenyezi Mungu hapa. Mwenyezi Mungu ni hakim, mwenye hekima, tena yanahukumu kwa haki. Tumeona hapa aliposambaratishwa yule bwana, alikuwa anajiona yeye ndio jabbar, yeye ana nguvu, anajua kwamba hakuna kumzuia, lakini ametokezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametokezea huyo aliyetumwa na Mwenyezi Mungu akamaliza yule. Walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu. Tumesema hapa laiti ingesomeka walau tara almalaikatu idh yatawaffa alladhina kafaru, taqdimu wa ta'khir, umeona eh? Pangesomeka walau tara almalaikatu, laiti ungeliona malaika, idh yatawaffa alladhina kafaru, jinsi walivyokuwa wanawafisha wale makafiri. Lakini aya huwezi ukaigeuza hii, tumesema tu tujue hii ndo raha na vibwagizo vya Qur'an takatifu. Mara nyingine unakuta neno la mwisho linawekwa mwanzo na mara nyingine kitendo kinawekwa mwisho. Hiyo ndio inakuwa ladha ya Qur'an. Kwa hivyo walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunahutubiwa sote Waislamu kwamba na laiti, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, malaikatu ni rafu, kwa hivyo ndo fa'il. Tumeelewana eh? Tuko pamoja jamani? Huyo malaika hapa ndo fa'il. Ndio maana tukasema ingesomeka walau tara almalaikatu idh yatawaffa alladhina kafaru. Tumeelewana eh? Naangalia lugha ya Kiarabu ilivyokuwa hatari. Ukigeuza hii te ukaitia nasbu, ukasoma walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikata, ingelikuwa sasa hawa waliokufuru basi ndio wamewaua hao malaika. Tumeelewana jamani? Itakuwa malaika wanakuwa ni maf'ulun bihi mansub, lakini imetiwa shakli au irabu ya rafu maksudi kuonyesha kwamba malaika ndio wauaji, wanaofisha. Kwa hivyo walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, laiti ungeliona wale makafiri walipokuwa wanafishwa na malaika. Tumeelewana eh? Yadhiribuna wujuhahum, wakiwapiga katika nyuso zao, Wa adbarahum, na migongo yao, na huku wanaambia wadhuqu adhaba alhariq. Hii yote wanalifaa kwenye vita vile vya Badri, ambapo imethibiti kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameshiriki katika vita hivi, lakini ilikuwa hayo hayaoni mtu hivi hivi kwa macho haya ya kawaida. Ndio maana kwamba walau tara, laiti ungeliona, lakini hukuona. Tumeelewana eh? Ila Iblis yeye aliona, kama ambavyo tumeona jana, akawaambia wale makafiri, inni bari'un minkum, mimi bwana hapa niko mbali na nyinyi, najitenga na nyinyi. Inni bari'un minkum inni ara ma la tarauna, hakika mimi ninaona yale ambayo nyinyi hamyaoni. Inni yakhafu Allah, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Wallahu shadidul iqab, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kwa hivyo Iblis kaona, lakini wanadamu hawakuona. Ndio aya hii inatukumbusha kwamba walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadhribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhaba alhariq. Sasa onjeni adhabu ya moto. Alhariq ni moto, na inasemekana kwamba hapa imetumia neno hili moto kwamba moto hapa duniani, lakini wana moto mwingine upo akhera, kutokana na uasi wao, uadui wao, ufedhuli wao, viburi vyao mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanauliwa hawa, wanapigwa kwa nyusoni kwao na migongoni kwao, wanaambiwa wadhuku adhab alhariq, onjeni nyinyi adhabu hiyo ya moto wa Jahannam. Dhalika bima qaddamat aydikum, hayo mnalipwa. Dhalika, dhamiri inarudi kwa yale mateso, vifo waliokuwa wanavipata katika vita vile. Dhalika, hayo yote mnayofanziwa, hayo yote mnayoyapata katika vita hivi, bima qaddamat aidikum, ni kutokana na yale yaliyotanguliza mikono yenu. Bima qaddamat aidikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na hakika Mwenyezi Mungu, wa anna Allaha, na kwa kweli na kwa yakini Mwenyezi Mungu, laisa bidhallamin lilabid, hakuwa mwenye kudhulumu waja wake. Alabid hapa imeandika kama ni jamu ya abdu. Mwenyezi Mungu si mwenye kudhulumu waja wake. Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mja, atakulipa kwa mujibu wa amali zako. Injita bikhairin fa khairun wa injita bisharrin fa sharrun. Ukifanya mema utalipwa mema, na ukifanya mabaya basi utalipwa mabaya. Katabi ali firauna walladhina min qablihim kafaru biayati llah, kama wale watu wa Firaun na waliokuwa kabla yao, hao wote makundi hayo, kafaru biayati llahi, walizikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, walimkufuru Mwenyezi Mungu, basi fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akawakamata, Mwenyezi Mungu akawachukua, Mwenyezi Mungu akawaadhibu bidhunubihim, kutokana na madhambi yao. Inna Allaha qawiyyun. Angalia hapa ametaja Firaun ambaye alikuwa inna firauna ala fil ardi, alikuwa ametakabbar, alikuwa anajiona yeye pengine sasa na Mwenyezi Mungu au zaidi. Kwa hivyo alikuwa anajifanya yeye mkali, ana nguvu. Ndio Mungu amesema inna Allaha qawiyyun, yeye ndio aqwa, Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu zaidi. Inna Allaha qawiyyun, Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye nguvu zaidi. Shadidul iqab, na mkali wa kuadhibu. Naam, na tumeona jinsi ambavyo umamu sabiqa, zile umma zilizopita, tushazungumza sana jinsi ambavyo kafaru birusulihim, waliwakadhibisha mitume wao, wakaleta viburi, wakaleta jeuri. Basi Mwenyezi Mungu fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mwenyezi Mungu akakamata kisawa sawa kutokana na madhambi yao. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu kabisa, tena yeye ni shadidul iqab, mkali wa kuadhibu. Dhalika, ndiyo hivyo hivyo ilivyo, wala usisangae. Dhalika, ndio hivyo hivyo yanayowakuta watu wabaya kwa madhambi yao, na wanaopata neema nyingi kutokana na mazuri yao. Kwa hivyo hapa tunarudi kwa haya wenye waliofanya mabaya. Dhalika, ndivyo ilivyo hivyo, bi anna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hiyo ndio sunnatullahi, hiyo ndio mfumo na mwenendo ni mwenendo pamoja na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu lam yaku mughayyiran ni'matan, hakuwa mwenye kubadilisha neema, an'amaha ala qaumin, anayoineemesha kaumu yoyote yule, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka pale watakaobadilisha yaliyomo katika nyoyo zao. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha samiun alim. Nakumbuka shekhe mmoja katika waliokuwa anatusomesha alikuwa anatoka Syria. Shekhe huyo alipokuwa anaisherehesha aya hii akatoa mifano mingi sana kuonyesha neema ambazo zilikuwa katika baadhi ya nchi, lakini watu wale au nchi zile wakabadilisha nafsi zao, na kwa kweli wakaingia kwenye nakama kubwa sana. Shekhe, Allahu alam kama alikuwa anasema kweli, akatoa mfano wa Lebanon. Yeye alikuwa Msiria, anasema katika nchi ambazo zilikuwa zina neema kubwa ni Lebanon. Anasema tadhunnu Libnan al-Paris, utadhania Lebanon ilikuwa ni Paris, kutokana na watu wake walivyokuwa na maisha mazuri wakati huo. Amesema Allahu alam kwamba kutokana na neema watu hawana shida, mpaka hii mikate hii, basi watu walikuwa wanacheza mpira, wanapiga danadana mikate. Kufuru kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akabadilisha yale waliokuwa nayo, na Lebanon tangu miaka hiyo haijatulia mpaka leo. Tumeelewana eh? Mpaka leo Lebanon bado hakujatulia. Kuna majanga makubwa sana Lebanon, japokuwa haitajitaji. Kwa hivyo dhalika bi anna Allaha lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na jana tukajipigia mifano sisi wenyewe kwamba tukumbuke tulivyokuwa hapo zamani, mapenzi, maelewano, mashirikiano na kadhalika, lakini tukabadilisha, tukafika pahala sasa kundi hili haliswali msikiti huu, kundi hili halisemi na huyu. Tumebadilisha yaliyomo katika nafsi zetu. Mungu anasema naam, mnataka hivi, Mungu akatubadilishia. Kwa hivyo lazima tubadilike ili yale ambayo Mungu ameahidi kwenye Qur'ani yapate kurudi. Tumezungumzia juu ya amani na usalama viliokuwepo siku hizo, watu wanalaza magari barabarani tu. Nakumbuka huyu brother jana alikuja hapa, alikaa kakaangu mimi, alikaa hapa jana katika miaka ile ya 70, lakini zaidi hapa 74, 75, haya mapikipiki haya, hizi pikipiki hizi basi zilikuwa zinahesabika, hasa hizi pikipiki za CD 125. Mimi nakumbuka yeye alikuwa na pikipiki nyekundu OB3, kulikuwa na pikipiki nyingine OV6. Nadhani zilikuwa tatu tu mapikipiki ndio yalikuwa makubwa siku hizo. Vilobakia kulikuwa na pikipiki vidogo vile.
Sisi tulikuwa tunakaa gongoni pale, pikipiki hii ilikuwa inalala barabarani hapa Michenzani hapa. Asubuhi alikwambia ufunguo, nenda kalete pikipiki, unairudisha nyumbani, iko salama. Siku nyingine unailaza nje tu, watu ndani joto wanalala nje. Siku hizi inawezekana jamani? Hayo inawezekana, watu joto wanalala nje, lakini tukabadilisha yaliyomo katika nafsi zetu, tukabadilika sisi wenyewe, Mungu akatubadilishia kama ambavyo amesema, dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'un alim, na kwamba Mwenyezi Mungu ni samia, mwenye kusikia sana, tena ni alim, na anajua sana yaliyo katika nyoyo zetu, alimun bidhati sudur. Akatoa mfano mwingine Mwenyezi Mungu, kadabi ali Firaun, sawa sawa na hali ya wale watu wa Firaun, walladhina min qablihim, na wale waliokuwepo kabla yao, hao wote kadhabu biayati rabbihim, walizikadhibisha aya za Mola wao, dalili alizoteremshia Mola wao. Na tunajua sisi ali Firaun, Banu Israil, jinsi walipopata mitihani na wakapewa ayat, dalili za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, wakapewa damu, wakaonyeshwa mambo ya vyura, wakapata ishara kuonyesha juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhabu biayati rabbihim, walizikadhibisha dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu wao. Walipelekewa nzige wakala mazao yote zote, wajue kwamba huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin kadhabu biayati rabbihim, matokeo yake fa ahlaknahum bidhunubihim, tukawaangamiza kwa madhambi yao. Ali Firauna walladhina min qablihim, watu wa Firaun na wale waliokuwepo kabla yao waliokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu wao, basi hao fa ahlaknahum bidhunubihim, tuliwaangamiza wao kutokana na madhambi yao. Wa aghraqna ala Firaun, na tukawazamisha watu wa Firaun. Wa kullun kanu dhalimin, na wote hao ali Firaun walladhina min qablihim, qaumu Luti, qaumu Adi, qaumu Thamudu, Qaruna na wengineo, wote hao kadhabu biayati rabbihim, walizikadhibisha aya za Mola wao. Mwenyezi Mungu akawaadhibu bidhunubihim. Tunaambiwa kwamba wa kullun kanu dhalimin, na wote hao walikuwa ni madhalimu wakubwa sana, wamefanya dhulma kubwa, jeuri, wametakabar. Basi Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun, hakika ya wanyama waovu ni wale waliokufuru. Inna sharra dawabi inda Allahi, hakika ya wanyama au hakika ya mnyama muovu mbele ya Mwenyezi Mungu ni wepi? Alladhina kafaru, ni wale waliokufuru. Fahum la yu'minun, na hao hawaamini kabisa kabisa. Tunakumbushana tena jinsi ya jana, jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahubiri dini katika nchi ya Maka, akawatafuta wale alladhina kafaru, wale waliokufuru, lakini ile seneti yao, wale waovu wakubwa, wale viongozi wao wakubwa wakubwa tuliwataja, akina Abu Jahal, Amr bin Hishamu, akina Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia, akina Walid bin Mughira na akina Safwan bin Umayya. Hawa ndio lazina kafaru, hawa ndio ambao Mtume siku moja akakaa anawahubiria juu ya Uislamu.
Dini ya Kiislamu iko A, B, C, D. Dini ya Kiislamu inahimiza kumcha Mwenyezi Mungu, kuachana na ibada ya masanamu. Ndio alipotokezea sahaba wetu Abdullah bin Umm Maktum, akawa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, na mimi nifundishe aliyokufundisha Mola wako kuhusu dini. Mtume abasa watawalla, akakunja uso akageuka. Zikateremka aya zile 16 ili kumrekebisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akamalizana nao hawa, lakini tunasema kwamba hawa ndio wale ambao wale ndio ambao fahum la yu'minun, hawaamini. Na dalili kwamba hawa hawakuamini, timu hii tunaitaja hapa ndio karibu wote walikufa kwenye vita vya Badri, hali ya kuwa Mtume alikuwa anawahubiria, anawaongoza juu ya Uislamu, lakini Mungu alikushajua mapema kwamba fahum la yu'minun, hawa hawataamini. Na ndio maana ile siku ya Badri, baada ya Waislamu kushinda vita, wamewaua makafiri 70, wamewateka 70, akaamrisha Mtume wale makafiri wote watiwe katika shimo moja, Qulaib. Na wakati wanatiwa, Mtume akawa sasa anawasemesha, ya Utba bin Rabia, ya Shaiba, ya Walid, ya Amr bin Hishan na wengine na wengine, najua leo sasa mmekubali kwamba Mwenyezi Mungu wangu ni wa haki na hayo masanamu yenu yalikuwa si lolote si chochote. Kwa hivyo fahum la yuminun, hawa si wenye kuamini. Alladhina ahadta minhum thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Hawa ndio wale ambao ahadta minhum, ulichukua ahadi kwao, lakini ukiwekeana nao ahadi, thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wanavunja ahadi zao, fi kulli marratin, tena kila mara, wa hum la yattaqun, na hali ya kuwa wao si wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Naam, aya hii jana tulipoitafsiri tuliunganisha na tukio lililotokea zaidi katika mwaka wa 6 Hijiria kwenye sulhu ya Hudaibia, sulhu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianguka, alitia saini yake yeye mkataba ule. Inasemekana kwa upande wa Waislamu aliyekuwa anashiriki kwenye draft, kwenye kuandika ule mkataba, Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa mmoja wapo. Huku kwa Makureish kutoka Maka alikuwepo Suhaili bin Amri. Wanaandika mkataba wa amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipotajwa amani tu, Mtume akaikimbilia amani, akaona bora, kwa sababu miongoni mwa vipengele vya mkataba alla takunu hunaka ghazwu au ma'rika baina almuslimina walquraish biashara sanawati, kwa muda wa miaka 10, pasiwepo na vita baina ya Waislamu na Makureshi wa Maka kwa muda wa miaka 10, wala wale wanaosapoti Makureshi na wanaosapoti Waislamu pasiwepo na vita baina yao kwa muda wa miaka 10. Hakuna haja kurejea kwa urefu, tunachosema kwamba mkataba ule baadaye ukaja ukavunjwa. Makureshi waliuvunja mkataba ule. Kikundi kimoja cha waitifaki wa Makureshi kikenda usiku fulani kikashambulia kijiji cha watu ambao walikuwa ni waitifaki wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kijiji kile kikashambuliwa usiku, kikapigwa ambush. Wale wakaenda kulia na kulalamika kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume akasema, tutakunusuruni. Kwa Makureshi kuvunja ahadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandaa jeshi sasa kwenda kuiteka Maka, avunje mzizi wa fitina kabisa. Kwa hivyo jeshi la Waislamu likajiandaa kwenda kuiteka Maka, ambayo ilikuwa ndo makao makuu ya Makureishi. Hawakuamini wakati jeshi kubwa sasa linaingia Maka, Kwa nini? Kwa sababu naqadhu ahdahum, hawa walikuwa wamevunja ahadi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kule kuvunja kwao mkataba, basi akenda kuwatia adabu. Na wakati wa kuiteka Maka, vitabu vingi vya tarehe vinakubaliana kwamba Maka imetekwa kwa amani. Jinsi Mtume alipopanga majeshi yake kuingia katika Maka, jeshi linatokea kwa upande wa kaskazini, jeshi linatokea kwa kusini, kutokea magharibi na mashariki, wanaingia pale. Makureshi kila wanapochungulia wanaona Waislamu wanaingia kwa matakbira, basi hapakuwa na upinzani. Abu Sufyan ambaye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kabla ya vita, Mtume akamwambia Abu Sufyan, na inasemekana siku ndo siku ambapo Abu Sufyani alipoliona jeshi la Mtume akasilimu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Abu Sufyani kazi, nenda kawaambie watu wako wa Maka, man dakhala alkaabata fahuwa amin, fahuwa amin, atakayeingia katika Alkaaba huyo kasalimika, hatauawa. Wa man dakhala fi baitika fahuwa amin, na atakayeingia nyumbani kwako wewe Abu Sufyani huyo naye kanusurika. Wa man baqiya fi darihi fahuwa amin, na atakayebakia ndani ya nyumba yake atakuwa na yeye kasalimika. Maana yake nini? Kwamba atakayekutwa njiani sasa huyo itakuwa katafuta shari ya maksudi. Basi jeshi lile likawa linaingia kwa matakbir. Hindu mke wa Abu Sufyan, Hindu mke wa Abu Sufyan, Hindi binti Utba bin Rabia ambaye babake kafa kwenye vita vile vya Badri, anaambia Abu Sufyan, wewe ni msaliti. Akaambia huna la kufanya, jeshi hili huwezi kulizuia, Maka imetekwa tu, kitaka usitake. Kwa hivyo, lakini tumeona jinsi ambavyo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwangalifu sana kuchunga asije akavunja mkataba. Na tulitoa kisa cha yule sahaba Abu Basir ambaye katoroka zake kwa sababu kipengele kimoja cha mkataba kinasema atakaye kimbilia Madina katika Makureshi huyo arejeshwe, lakini kama Muislamu atatoroka Maka atatoroka Madina kukimbilia zake Maka kwa makafiri, huyo asirejeshwe. Abu Basir jana tumemzungumza, yeye katoroka na minyororo yake, kaparamia farasi wake au ngamia wake, anakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafika pale, wale waliokuwa wanamkimbiza walikuwa hajafika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulinda ule mkataba sijakauvunja, akamwambia ya Aba Basir, irji haithu ataita, rudi kule ulipotoka, mimi sitakiwi kukuweka wewe. Si mnakumbuka jamani mkasa huo? Rudi. Wale Makureshi walikuwa wanamkimbiza wakafika, la kwanza kabisa wanasema, Muhammad, umevunja mkataba, umemweka huyu pahala pako hali ya kuwa alitakiwa arudi. Mtume akasema, mtu wenu huyu hata chini hajakaa, nimemwambia arudi. Hapa kuonyesha uadilifu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ni mtume. Angeweza kumwambia umekosea nini? Tuko sawa sawa? Angeweza kumwambia kaa hapa, na wale waliokuja angeweza akawaulia mbali, wamekuja Madina tu, lakini Mtume anamwambia huyu hapa hajakaa kitako, chukueni mtu wenu mrudi naye, mimi sijavunja mkataba bado. Na wale wakaondoka naye, na tumeona jinsi ambavyo yule bwana alipojidai mpole, kupata nafasi akamuua mmoja, yule mwingine wa pili akakimbilia Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia huyu huwezi kumuua. Abu Basir akamuuliza tena Mtume, mkataba unasemaje? Atakayekuja kwako huyu arejeshwe Maka, basi mimi sitokaa kwako. Abu Basir akarudi akaweka kambi katikati baina ya Maka na Madina. Kambi hiyo ikawa ndiyo kimbilio la wote waliokuwa wanapata nafasi ya kutoroka kule Maka, lakini wakaona tusende tukakimbilia Madina kwa Mtume, wakapiga kambi pale. Ile kambi ikawa kubwa.
Mpaka walipojiona tuna nguvu ya kutosha, sasa wakawa wanaivamia misafara ya Makureshi. Makureshi wenyewe wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tubadilishe kipengele hiki ili watakaokimbia Maka bora waje wakae na wewe kuliko wakibakia pale. Mtume akakubali na akaandika barua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpelekea sahaba Abu Basir kwamba kile kipengele kimevunjwa na sasa mna haki ya kuja kuungana na Waislamu wenzenu katika nchi ya Madina. Inasemekana barua ile ilimkuta Abu Basir akiwa hoi bin Tabani katika pumzi zake za mwisho, akasomewa barua, akaifahamu, akaikumbatia, akafariki dunia radhiyallahu ta'ala anhu. Na wale wenzie kambi ile wakavunja, sasa wakaenda kujiunga na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo alladhina ahadta minhum, wale ambao umepeana nao ahadi, lakini thumma yanqudhuna ahdahum, kisha wanavunja zile ahadi zao walizoweka, fi kulli marratin, mara zote, wa hum la yattaqun, na hao si wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa imma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim, ama iwapo utawakuta vitani, basi fasharrid bihim, wakimbize, wakimbizeni, wakimbizeni kwa kuwapiga sawa sawa. Kule kusema tadhribuna wujuhahum wa adbarahum, basi mkikutana nao vitani wakimbizeni, man khalfahum, wale wanaokuwa nyuma yao, la'allahum yadhakkarun, huenda wakasikia na wakaelewa. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fa imma tasqafannahum fil harbi, na kama mtawakuta hao watu wenye sifa hizo, wenye kuvunja vunja miadi, mtakuta nao vitani, basi fasharrid bihim man khalfahum, wakimbizeni na zaidi wale waliokuwa nyuma yao, wanawasapoti, wanaunga mkono, la'allahum yadhakkarun, ili huenda wakakumbuka. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbiz ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbu alkhainin. Underline hapo, inna Allaha la yuhibbu alkhainin. Mwenyezi Mungu anasema wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, ya Rasulullah, ama iwapo utahofia wewe kutokana na kaumu yoyote kwamba watakufanyia khiana katika yale mnaoahidiana nayo, katika mambo mnakubaliana nao, au katika mambo mengine yoyote, ikiwa unaogopa watakufanyia khiana, basi faanbidh ilayhim ala sawa, basi elekea vile unavyotaka wao sawa sawa. Kama utahofu wanataka kufanyia khiana, basi wewe wachukulie kisawa sawa, hali ya kuwa unajua kwamba hawa watafanya khiana. Kijana mmoja Umair bin Saad radhiallahu ta'ala anhu, tumesema kijana kwa sababu alikuwa kijana mdogo sana, lam yablugh umruhu 10 sanawat, hajafika miaka 10 babake mzazi akafariki, Umair bin Saad. Na huyu alikuwa al-Ansari, mtu wa Madina. Falamma mata abuhu, babake alipofariki, mama yake akaolewa. Jamani, tupo? Mara nyingi katika tafsiri huwa tunavitoa visa ambavyo vinakuwa na munasaba vya hizi aya zetu. Tumeelewana? Kwa hivyo mama mtu huyu akaolewa na bwana mmoja Julasu al-Julasu bin Suwaid. Julasu bin Suwaid akamwoa huyu mama, na alipomwoa ikabidi sasa amlee huyu kijana wetu Umair bin Saad. Watu wakashuhudia mapenzi makubwa ya Julaisu kwa huyu mtoto wake wa kambo. Yaani watu walikuwa wanashuhudia mapenzi ya kweli ya Julaisu kama vile baba anavyompenda mwanawe, lakini na mapenzi ya kweli ya mtoto kama vile mtoto anavyompenda babake mzazi. Watu hao wakaishi maisha mazuri sana, na baba yule akawa anampa mtoto yule huduma zote, lakini kubwa zaidi akawa anamsomesha, akaanza kumpeleka madrasa katika Masjid Nabawi kuungana na watoto wenzio walikuwa wanasoma. Lakini kubwa zaidi akawa anafuatana naye akienda msikitini, wakirudi, basi maisha yanakwenda mbele. Fi sanati tasia hijiria, mwaka wa 9 hijiria, fa'alana ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tangazo limuslimin, kwa Waislamu, an yasta'iddu bimuqabalati Rum, wajiandae sasa Waislamu kwenda kuwakabili Warumi fi Tabuk, katika mji wa Tabuk. Na mji wa Tabuk wakati huo ilikuwa ni kaskazini kwa Madina kuelekea mipaka ya Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara zote alipokuwa anaandaa jeshi kulipeleka pahala, alikuwa hasemi kwenda pahala fulani, alikuwa anaweka siri, jiandaeni kwenda vitani. Basi Waislamu wanajiandaa, lakini hawajui wanakwenda wapi. Lakini katika vita hivi vya Tabuk, Mtume akawatajia Waislamu kwamba nastaidu bimaarikati Tabuk limuqabalati Rum, tunajiandaa kwa vita vya Tabuk kwenda kuwapiga Warumi. Kwa nini Mtume alitaja? Watu wa tarehe, watu wa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema liasbabin thalatha, kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, libudi masafatihi min almadina, ule umbali wa safari kutoka Madina. La pili, limashaqqat as-safar, ile matatizo yale mashaka ya safari yenyewe. Safari haikuwa rahisi, safari ndefu. Lakini la tatu ambalo ndio muhimu zaidi, liquwati jeshi Rum, kwa sababu ya nguvu kubwa za jeshi la Warumi. Kwa hivyo akamwambia anaitaka basi ajiandae sawa sawa. Lakini palikuwa na fitna nyingine kwamba kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha joto kali, tende zinawiva. Hicho ndio kipindi ambacho watu wengi hupenda kubakia majumbani mwao kwa sababu tende zinaiva wakati wa joto, wapate kuvuna tende zao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa tangazo lile, naam, Waislamu wakaanza kuonekana kwamba wanatasaddak, wanatoa walichonacho kujiandaa na vita vya Tabuk. Jamani, tupo nini kinatupeleka huko kwenye kisa hiki na aya zetu? Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan. Tumeelewana eh? Kama unahofia khiana kwa yoyote yule, ikiwa katika vita au katika jamii, basi fanbidh ilaihim ala sawa, wewe washughulikie kisawa sawa, kuwa mwenye kuelewa mambo yao vizuri sana. Kwa hivyo hili jeshi, huyu kijana wetu huyu Umair bin Saad akawa anashuhudia watu wanavyotoa vilivyo vyao. Yeye ndio anatusimulia kisa, anasema nimeweza kuona Waislamu, yeye bado mdogo kijana huyo, wakitoa mali zao, wenye fedha, wenye dhahabu, wenye silaha, wote wanatoa fi sabilillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, anasema baadhi ya watu waliowaona, kamuona Abdurrahman bin Auf amebeba mabegani kwake anapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miatei auqiyatu min adh-dhahab, wakia 200 za dhahabu anapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huu ni mchango wangu kwa ajili ya jihadu fi sabilillah. Akamuona Sayyidina Uthman bin Affan na yeye kabeba msaada kwa ajili ya jeshi la Kiislamu. Akamuona kijana mmoja amebeba kitanda chake anakiuza ili apate kununua upanga. Waislamu, tumsaleni Mtume. Na wakati huo kuna kampeni ya chini kwa chini inapigwa na hawa munafiqun. Wanafiki wanapiga kampeni ili kuwavunja moyo Waislamu wasende kwenye vita hivi. Basi ikawa wanapiga kampeni, mwacheni Muhammad ndiye peke yake, kama yanaona raha, huu si wakati wa kutoka. Wakawa wanapiga kampeni za chini kwa chini. Hao ndio munafiqun, wanafiki. Yudhhiruna alislam wa yaktumuna alkufr, wanadhihirisha Uislamu wao, kumbe wanaficha ukafiri. Basi yule kijana ameyashuhudia hayo, na zaidi hayo kayashuhudia alipokuwa msikitini. Falamma rajaa ila baitihi, aliporudi nyumbani kwake, nyumbani kwa babake wa kando, fastaghraba, akasangaa sana, akamuona babake Aljulas karilaksi, katulia, hana habari yoyote. Watu huko wanakwenda mbio, akina mama yule bwana kawaona huyu Umair bin Saadi, wanavua vikuku vao, bangili zao, herini zao, hali mradi na wao wanatoa kwa ajili ya vita. Lakini Julas katulia, Julas bin Suwaid. Basi ikabidi sasa bora amuulize, katumia akili, akaambia, baba, nimetoka msikitini, nimekuta watu wamo katika harakati kwa ajili ya kuchangia jihadu fi sabilillah, lakini nakuona wewe umetulia tu, huna habari yoyote. Sasa yule bwana ndipo alipoteleza, akamwambia yule mtoto, fa in kana Muhammadun sadiqan bima yaqulu, iwapo Muhammad eti anasema kweli kwa hayo anayasema juu ya utume wake, basi fa inna sharrun min alhamir, basi sisi ni waovu zaidi kuliko hata mapunda tukimkubali. Tumeelewana eh? Falamma samia hadha alkalam alwalad, huyu kijana wetu aliposikia maneno yale yakamgusa kweli kweli, akaambia, baba, unasema maneno hayo, mimi nakuona wewe ni mtu mwenye akili, mtu ambaye ni msomi, wewe ni mtu ambaye una watu wote wanakuheshimu, wanakupenda, unasema maneno hayo. Akamwambia, naam, mshasema. Sasa kijana wetu Umair bin Saad anamwambia baba wa kando, tena kamkata jina, anambia ya Julas, ya Julas bin Suwaid, anasema ma kana ala dhahari al-ardi ahadun min ba'di rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya minka. Ma kana ala dhahari al-ardi, hapakuwepo katika mgongo huu wa ardhi, ahadun, yoyote yule, min ba'di rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilayya minka, ambaye nilikuwa nampenda sana kuliko wewe babangu Julas bin Suwaid. Ama al'an, ama sasa hivi, La ahad akrahu ilayya ala dhahri al-ardi minka ya Julais, kwa hivi sasa hakuna yoyote ambaye ninamchukia zaidi kuliko wewe. Tumeelewana jamani? Hapa pana somo kubwa kweli kweli, kwamba mtoto amechukia khiana. Tumeelewana? Mtoto amechukia uovu wa yule babake wa kambo, na amempashua, amemkaripia haya uliyosema. Basi sasa hivi hakuna mtu ninayemchukia zaidi hapa katika mgongo wa ardhi kuliko wewe. Mtoto yule akatoka akaenda zake. Basi hapakuwepo na mafahamiano mazuri baina al-ab wal-walad, baina al-walid wal-walad, baina ya huyu mzazi, huyu mzee, huyu anaelea na mtoto wake, pakawa hakuna maelewano. Lakini fabadaa yufakir Umair bin Wahab, Umair bin Wahab akawa anaendelea kufikiri, hal yudhhiru hadha ila nabii sallallahu alaihi wasallam au yastur abahu, au amsitiri babake, adhihirishe amripue. Tunaelewana Waislamu eh? Basi akhiran mwisho, fattajaha Umair ibn Sa'd ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Umair bin Sa'd akenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bima qala, na akampa habari juu ya yale aliyosema Julasu bin Suwaid, huyu mzee ambaye ni baba wake wa kambo. Falamma samia dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoyasikia yale, fa arsala rajulan, akamtuma mtu mmoja, liyuqaddima Julasu bin Suwaid amamahu, ili akamlete huyu Julasu mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wengine wapo. Akaletwa Julasu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele ya masahaba wengine. Mtume anamuuliza Julasu bin Suwaid, mbona nasikia kwamba wewe umesema hili na hili na hili? Julasu bin Suwaid akatumia personality yake, kwa sababu alikuwa na heshima kubwa katika jamii ya watu wa Madina, alikuwa anaheshimika, naona huyu mtoto mdogo. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaiambia wale jamii iliyohudhuria pale, faqad kadhaba hadha alwaladu ilayya, hakika huyu mtoto amenizulia mie uongo. Ma qultu hadha alkalam, mie sijawahi kusema maneno haya. Sasa angalia wale alhadhiruna waliopo pale, aliposema maneno yale tu kwamba huyu mtoto kasingizia, automatic kwa kuwa huyu ni mtu mzima, macho yote yakamwandama yule mtoto. Kisaikolojia inakuwa hivyo, si ndio jamani? Basi yule mtoto laiti ingelikuwa tumemuona basi tungemuonea huruma. Tena yule akazidi kupigilia msumari wa moto, anasema kama mimi nimesema maneno hayo, basi niko tayari niape kwa kiapo kwa ajili ya kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwape. Hapo ndo kabisa watu wote wakajua kwamba mtoto kamsingizia baba yake, kwamba jamaa yuko tayari kula kiapo. Basi kijana wetu fabadaa yabki, akaanza kulia, wadumuu tanzilu ala sadrihi, na machozi yanateremka katika kifua chake. Lakini pale pale yule mtoto akawa anaomba dua. Sasa tunaunganisha na aya yetu, waman yatawakkal ala Allahi, ile ya kule fahuwa hasbu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Aya yetu ya leo, waman yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim. Kwa hivyo mtoto akadondosha tawakkuli yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anaomba dua sasa, Allahumma anzil ala nabiyika, Allahumma anzil ala nabiyika bayana ma sami'tu. Allahumma anzil ala nabiyika bayana ma sami'tu. Ee Mwenyezi Mungu we, anzil, teremsha, ala nabiyika, kwa huyo mtume wako, bayana, ubainifu, uhakika, uwazi, ma sami'tu, kwa yale niliyoyasikia. Ma hii katika Qur'ani na katika lugha ya Kiarabu ina kazi nyingi, lakini sio darasa letu hapa. Ma ni ismu mausul, ni kiunganishi, kwa sababu ma hiyo hiyo inakuja wakati mwingine inakataa. Wa ma min dabatin, ma hapa inakataa kwamba hakuna, maana yake nafi. Tumeelewana? Lakini ma hii kwa hapa ni ismu mausul. Kwa hivyo ya Rabbi Allahumma anzil ala nabiyika bayana ma sami'tu, mteremshie mtume wako ubainifu, uhakika wa lile nilolisikia. Watu wakamwona huyu mtoto tu, lakini tahamaki pale pale zikadhihiri dalili za kuteremka kwa wahyi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye saa ngapi? Saa yangu, simu yangu imezima
Kasorobo saa 12.
tu. Saa yako iko mbele, iko mbele we.
Right.
Kwa hivyo pale pale zikadhihiri dalili za kuteremka kwa wahyi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu wakaona naam, sasa hapa jaa alhaqu, alafu wazahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Watu wakajua sasa hapa itadhihirika nani mkweli, Ajulaisu bin Suwaid au Umairu bin Saad. Basi pale ikateremka aya, sijui katika sura gani ile, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayahlifuna billahi ma qalu. Hivyo huyu Junasu bin Saadi anaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba eti hawakusema hayo maneno. Aya ikaendelea, walaqad qalu kalimata alkufri ba'da islamihim. Tumeelewa jamani? Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba na kwa kweli wamesema maneno ya ukafiri baada ya kuwa wao ni Waislamu. Ayahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema hayo maneno. Walaqad qalu kalimata alkufri ba'da islamihim, kwa yakini wamesema au amesema huyo bwana maneno ya ukafiri baada islamihim, baada ya huo Uislamu wao. Aya hiyo ni ndefu ikaendelea, lakini mwisho mwisho ikasema fa in yatubu yaku khairan lahum, iwapo watatubia. Tumeelewana eh? Yaku khairan lahum, hiyo itakuwa khairi kwao. Lakini wa in yatawallau, iwapo watageuka, wataendelea kukadhibisha. Aya mbele huku inakusudia kwamba Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali. Nani anakumbuka aya vizuri? Wa in yatawallau, haikusema hivyo kwamba sayuadhibuhum Allahu adhaba shadida, Mwenyezi Mungu atawadhibu adhabu kali. Tumeelewana? Kwa hivyo aya hii ilipoteremka, kama wewe uko pale katika ile hadhara ungejisikia vipi? Sasa acha wewe ambaye huhusiki, lakini mfikirie yule Julasi yule. Tumeelewana eh? Huku kapewa masharti, fa in yatubu yaku khairan lahum, itakuwa ni khairi kwao akitubia. Lakini wa in tawallau yuadhibuhum Allahu adhaban shadida, kama sikukosea aya. Lakini kama wataendelea, wa in yatalau, kama watageuka, wataendelea na ukafiri wao, Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu kali. Basi pale pale Julasu bin Suwaid akasema bal atubu ya Rasulullah, bal atubu ya Rasulullah. Sikapewa masharti mawili, aidha atubie au aendelee, si ndio? Akasema bal atubu, kwa sababu sharti la mwanzo fa in yatubu yaku khairan lahu. Kwa hivyo akasema yeye kwamba bal atubu ya Rasulullah, bali mimi natubia madhambi yangu ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Basi kijana wetu Umairu bin Saad machozi yakazidi kumiminika, lakini machozi haya sasa ni machozi ya furaha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsafisha kutokana na tuhuma zile ambazo watu wa Madina walikuwa wanamuona muongo, hana nini, hana sio heshima tu nini ile, hana fadhila eh? Tena huyu Julasu bin Suwaidi katika baadhi ya maneno yake anasema hadha alwaladu kad kadhaba ilayya wa huwa qad atait qad wa huwa ana ut'imuhu wa kad sakantuhu, huyu namlisha, nimempa nampa chakula na kadhalika na kadhalika, halafu leo anakuja kunzulia. Lakini leo kweli imedhihiri, uongo umejitenga, wakajua watu wote kwamba kumbe Julasu alisema kweli yale maneno, na pale pale akatubia akastaghfir kwa Mwenyezi Mungu, na inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bishara za kukubaliwa istighfar yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam fawadaa yadahu sharif ila udhuni alwalad Umair bin Saad, akalisika sikio la yule mtoto yule Umair bin Saad, akamwambia kwamba sikio lako hili limesikia maneno ya kweli na Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba kweli umesikia. Tumeelewana eh? Akawa amelishika sikio lile, anaambia limesikia sikio hili ukweli ya yale ambayo ametamka Julasu bin Suwaid. Inshallah kwa leo tumalizie hapa, nadhani 12 kasoro dakika 10 au 5. Kasoro 10. Basi inshallah aya yetu ya mbele hii tutaichukua kesho, Mwenyezi Mungu akituafikisha salama inshallah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا ديننا ما لكتب أنثى. ربي وفقنا ووفقهم لما ترضى فعلا كرما وارزقنا حلالا دائما أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وقد عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون. سوءا تحويل السكن وصلاة الله تخشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام.